Mmejiandaa vya kutosha, na ndio maana paroko alienda kwa askofu na kusema kwamba naomba uje Sinza kutoa kipaimara, watoto wangu wameshaiva vizuri. Haya, basi tuangalia mmeivaje, mmeiva nusunusu au mmeiva vizuri kabisa kabisa. Ila sina wasiwasi, natumaini mlipata katekesi ya kutosha. Kwanza simameni, simameni ninyi ili niwapige maswali kidogo, kwa na uhakika kwamba kwa kweli na haki ya kupewa kipaimara. Mpo tayari watoto? Upande huu amesema ndio, wale kule wamekaa kimya. Mpo tayari? Ndio. Safi kabisa. Na maswali ambayo nitawaulizeni, basi nitaomba myajibu kwa sauti kubwa. Wazazi wenu walioko hapa, walezi wenu, wasimamizi, wasikie. Mkiboroka basi na wenyewe watabaki wanawashangaa. Kumbe hawa walikuwa wanaenda mafundisho, wanasema wanaenda mafundisho, kumbe wanaenda kucheza cheza barabarani huko. Haya, swali la kwanza, ni nani aliyetuumba? Jibuni kwa pamoja, sentensi nzima. Mungu dash dash ndiye aliyetuumba. Ni nani aliyetuumba? Rudieni tena, ni nani aliyetuumba? Mungu Baba ndiye aliyetuumba. Sema Mungu Baba ndiye aliyetuumba, ina maana kwamba Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu hawakushiriki katika uumbaji? Wameshiriki katika uumbaji. Kumbe tukusema tu Mungu ndiye aliyetuumba, na huyu Mungu aliyetuumba yuko katika nafsi ngapi? Nafsi tatu. Moja, mbili, tatu. Nafsi ya ngapi? Alijifanya mwanadamu akaja hapa duniani kwa ajili ya kukomboa. Nafsi ya ngapi ya Utatu Mtakatifu? Nafsi ya pili. Na alichukua mwili kutoka kwa binadamu. Ni nani huyu? Mama wa Yesu Kristo ni nani? Na baba mlishi wa Yesu Kristo ni nani? Kristo alizaliwa wapi? Haya, tunarudi katika maandiko matakatifu. Biblia Takatifu ina vitabu vingapi?
Biblia Takatifu ina vitabu 73.
Agano la Kale lina vitabu vingapi?
Agano la Kale lina vitabu 46.
Na Agano Jipya?
Agano Jipya lina vitabu 27.
Kitabu cha kwanza kabisa kabisa katika Biblia, leo unapofungua Biblia, kile kitabu cha mwanzoni kabisa pale kinaitwa kitabu gani?
Mwanzo.
Na mwisho kabisa kwenye Biblia kitabu gani?
Ufunuo wa Yohane.
Aha. Katika Agano Jipya kuna wainjili wangapi? Wainjili wangapi tunasikia habari zao katika Agano Jipya? Wako wainjili wangapi? Moja, mbili, tatu, nne. Kitabu cha Matendo ya Mitume kimeandikwa na nani?
Kitabu cha Matendo ya Mitume kimeandikwa na Luka.
Aha. Na kitabu cha Ufunuo kimeandikwa na nani?
Kitabu cha Ufunuo kimeandikwa na Yohane.
Kimeandikwa na Yohana. Katika Biblia kuna ambaye alikuwa, tunasikia habari katika Agano Jipya tunasikia habari za mtu ambaye alikuwa akilitesa kanisa la Kristo. Alikuwa akilitesa kanisa la Kristo.
Na tena alikuwa njiani kwenda Damasko kwenda kuwaburuza Wakristo. Ni nani huyu? Na kabla hajabatizwa aliitwa nani? Nimesema Paulo. Paulo aliitwa Sauli. Saulo ndiye huyo ambaye kwa kweli kabla ya kuongoka alikuwa alitesa sana kanisa la Kristo. Haya, sakramenti ziko ngapi?
Sakramenti ziko saba.
Haya, mtajeni moja,
Ubatizo, kipaimara, Ekaristi Takatifu, kitubio, mpako mtakatifu wa wagonjwa, daraja takatifu au padri,
mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, nane.
ndoa,
Sawa watoto. Haya, hizi sakramenti tatu, kuna sakramenti hizi sakramenti saba, kuna sakramenti tatu ambazo tunasema kwamba hizi zinamuingiza mtu kwenye Ukristo. Sakramenti tatu zinamuingiza mtu kwenye Ukristo. Nitajieni moja, mbili,
Ubatizo, kipaimara, Ekaristi Takatifu.
tatu. Sawa kabisa. Haya, pia kuna sakramenti tatu ambazo zinapiga muhuri chapa isiyofutika, yaani hairudiwi. Sakramenti hii ikisharudiwa, ikishatolewa hairudii kabisa kabisa. Haya, hii sakramenti tatu zipi? Moja,
Ubatizo, kipaimara, daraja takatifu au padri.
mbili, tatu. Safi kabisa. Haya, huwezi kupata sakramenti yoyote kama hujapata sakramenti. Kuna sakramenti ambayo ndio ufunguo wa sakramenti nyingine, na hivyo ukipata labda kama kipaimara, ukapata kipaimara, ukapata hiyo sakramenti, hizo kipaimara ulizopata ni batili. Ni sakramenti ambayo ni hii ambayo tunasema kwamba ni ufunguo wa sakramenti nyingine. Inaitwa sakramenti gani? Sakramenti ya ubatizo. Haya, mapaji ya Roho Mtakatifu yako mangapi? Yatajeni.
Hekima, akili, shauri, nguvu, elimu, ibada na uchaji wa Mungu.
Amri za Mungu ziko ngapi?
10.
Semeni sentensi nzima. Amri za Mungu ziko 10.
Amri za Mungu ziko 10.
Amri za kanisa ziko ngapi?
Amri za kanisa ziko 6.
Sawa, ziko 6. Haya, neema ni nini?
Neema ni kipaji cha kiroho kinachotoka mbinguni.
Kuna aina ngapi za neema?
Kuna aina mbili za neema.
Haya, moja,
Neema ya utakaso, neema ya msaada.
mbili, Dhambi ni nini?
Dhambi ni kuvunja kwa makusudi amri za Mungu, amri za kanisa na amri kuu ya mapendo, kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu.
Safi sana watoto. Haya, mtu akifa na dhambi ya mauti au dhambi nzito anakwenda wapi? Roho yake inakwenda wapi? Mtu akifa na dhambi ya mauti roho yake inakwenda wapi? Motoni. Kwa hiyo mjitahidi kabisa kabisa kutokutenda dhambi za mauti. Sawa? Sawa sawa. Wazazi wa kwanza kuumbwa na Mungu ni nani? Adamu na Eva. Na Mungu aliwaweka katika bustani gani? Inaitwa bustani Na pia aliwapa agizo, aliwaambia mnaweza kula matunda yote isipokuwa matunda ya mti huu, lakini hawakumsikiliza. Hawakumsikiliza. Na baadaye wakakosea Mungu na Mungu akawaondoa akawafukuza katika ile bustani. Na kanisa linatuambia kwamba kuna dhambi ambayo wote tunazaliwa na hiyo dhambi. Hii dhambi inaitwaje? Dhambi ya asili. Na dhambi hii huondolewa kwa sakramenti gani? Inaondolewa na sakramenti ya ubatizo. Safi kabisa. Watoto mko vizuri sana, naona walimu wenu wakatekista wamewaandaa vizuri. Hongereni sana, mko vizuri. Naomba mketi. Kweli hata na waumini wengine wanashuhudia na wanaona kwamba watoto wameandaliwa vizuri na wanastahili kupewa sakramenti ya kipaimara. Na kwa kweli na sakramenti ya kipaimara mtapata. Nao wazazi na wasimamizi wenu wamewalea. Wazazi, tunaomba mwendelee kuwasaidia hao watoto waendelee kukua kiimani. Msiwaache wakishapata kipaimara mkawaacha tu, hapana, mwendelee kuwaongoza pamoja na wale wasimamizi. Msimamizi kazi yake si kwamba tu leo anakuja anaweka mkono wake wa kulia kwenye bega na baada ya hapo anafutika, hana uhusiano tena na huyu aliyemwekea mkono. Hapana, msimamizi asaidiane na nani? Asaidiane na wazazi katika makuzi ya kiroho ya huyu mtoto. Kwa hiyo ninaomba wasimamizi kwanza, wasimamizi wako wapi? Hebu nyosheni mkono wasimamizi wa watoto, nyosheni mkono. Mjue kwamba mna wajibu ambao sio hauishilii hapa. Ni mna wajibu wa kuhakikisha kwamba mnasaidiana na wazazi ili hao watoto waendelee kukua vizuri kiimani. Kwa hiyo ninawaomba msiache jukumu hilo. Pia wazazi mkishirikiana na hao wasimamizi, naomba mjitahidi kabisa kabisa kuhakikisha kwamba mtoto anaendelea kukua vizuri kiimani. Nanyi watoto ninawaalika muendelee muwe askari hodari wa Yesu Kristo. Kuna wengine wakishapata kipaimara wanafutika, hawaji tena kanisani kwa ibada. Wameona kwamba washapata kipaimara, basi wameshamaliza mafundisho yote na hawahitaji tena kushiriki shughuli za kiroho. Hapana, ninawasihi muendelee kufika kanisani kwenye ibada, mpokee sakramenti mara kwa mara, hasa sakramenti ya kitubio na sakramenti ya Ekaristi. Hizi sakramenti mbili ndio ambazo tunazipokea mara kwa mara. Kwa hiyo ninawaomba muzipokee sakramenti mara kwa mara na mujihusishe na kanisa, shughuli za kanisa, kwa sababu kipaimara chenyewe kinakuunganisha na unakuwa karibu zaidi na Kristo pamoja na kanisa lake. Kwa hiyo muonyeshe ule ukaribu na kanisa la Kristo kwa matendo yenu, kwa matendo yenu. Msibakie tu na majina yenu, mimi naitwa Maria, mimi naitwa Joseph na sina mahusiano na kanisa tena. Hapana, mjihusishe na shughuli za kanisa. Ndio maana tunasema kwamba wanaopata kipaimara wanakuwa ni askari hodari wa Yesu Kristo. Basi mumshuhudie Kristo kwa maisha yenu popote pale ambapo utakapokuwepo, uwe ni askari hodari, uishi vizuri imani yako ya Kikristo, imani yako ya Kikatoliki. Tumsifu Yesu Kristo. Na sasa hawa watoto ambao watapewa kipaimara watasimama ili kurudia ahadi za ubatizo.